Hey, Janet.
Yes. Nakupata.
Uko tayari kuanza kuzungumza?
Niko mtihani.
Kwani ulikuwa unakimbia?
Hapana, nimekimbia kwenda kuichukua.
Haya, ushatulia sasa?
Nimetulia.
Umetulia eh?
Yes.
Na kwa nini unaita huyu mume wako ati huyu mtu, huyu jamaa?
Hapana, nimekosea, mnisamehe haki.
Hatusema umekosea, si labda ni vile unamuita ni mume wako eh?
Ni mume wangu.
Wa muda gani?
Mwaka mmoja.
Mmeoana kwa mwaka mmoja. Mna watoto?
Niko na mimba ndio natarajia kuzaa.
Uko na mimba miezi mingapi?
6 hivi.
6 eh? Oh, okay, pole. Na tayari mmekosana?
Tulikosana juzi.
Juzi.
Yaani tumekuwa kukosana kutokuelewana kwa nyumba juu ya mpango wa kando. Yaani kitu yenye inafanya tukosane na yeye. Hawezi niheshimu. Akishafika kwa nyumba kitu hivi. Nikupigia wanawake wengine simu na kuwateki. Sasa pia ndio kwa tuko kwa kitanda tunalala, lakini anateki wanawake wengine. Hiyo kitu ndio huwa inanisumbua, ndio nakasirika na yeye.
Oh, lakini bado hamjatengana, bado mnaishi pamoja?
Hapana. Sasa ilikuwa Friday. Akanini akaenda, alipoteza ID yake akisema ati anaenda Huduma House.
Huduma Center.
Huduma Center ku replace. Sasa alienda ikafika saa 4 mimi nafanya kazi, huwa nauza manguo. Sasa kuna mahali huwa nauzia, akanipigia simu akaniuliza uko kwa nyumba ama uko kwa nyumba? Mimi nikamwambia leo sijisikii poa, leo sijaenda kazi. Akaniambia anakuja. Sasa mwenzangu vile alienda akaenda hivyo akiendanga, mimi kumpigia simu arisifu, kumpigia mateki areply mpaka akalala na nje sasa.
Akalala nje.
Sasa kesho yake mimi nikaamkia kwenda kufanya kazi zangu. Akakuja. Sasa alikuja hakunipata, kitu kwa tu dakika moja. Sasa singejua kama anakuja ama hakuja. Akanicall mimi pia nikalenga call yake, siku receive. Nilikuwa sasa ni kurevenge hivyo na ikaisha hivyo. Sasa jana nilikuwa nimetoka. Alafu kurudi. Amefunga nyumba, amechukua manguo zake, ametoka ameenda. Sasa kama kuna mahali nimemkosea, mimi nataka kumwomba msamaha, nisamehe juu hakuna haja tutengana, alafu kesho nihesabu nilikuwa nimeoleka hapa tena nikaoleka hapa, hapo hapo haitawezekana.
Kwa hivyo sasa hivi alichukua nguo zake akaenda zake.
Akaenda zake, lakini sijui penye anakaa, lakini leo asubuhi hata amerudi kwa nyumba. Akachukua kuna kadi yake, kadi yake ndio wanamsainia pesa, akachukua na akaenda. Nikamuuliza kwani umeamua aje? Hakunijibu, akanyamaza hivyo.
Amenuna.
Amenuna.
Hii. Sasa alikuwa amerudi tu kuchukua kadi yake akaenda.
Akaenda.
Na umejaribu kumpigia simu?
Hata nikimjaji si atareply, ako na msimamo tu ati yeye anataka kukaa maisha yake, mimi pia nikae maisha yangu. Sasa kitu kinafanya nimfuate vipi? Mimi kazi ingekuwa na mimba singemfuata. Sasa mtu sijui kwa nitafanya aje na hiyo mimba, nitapeleka wapi?
Na si vizuri sana pia kukosana wakati una mimba, si vizuri hata kidogo.
Sasa hiyo ndio inanishtua sana.
Na ndio maana ungependa kupatanishwa na yeye.
Naomba kweli nisaidie.
Una miaka mingapi mwanadada?
Niko na 28 years.
28 na yeye?
35.
35 eh? Haya, Janet, shikilia hapo kidogo.
Sawa.
Tutampigia simu baada ya habari za saa 2:30 eh?
Haya, sawa.
Usikate simu tafadhali. Na nitakapokupatia nafasi ongea naye, ongee kwa sauti eh?
Haya, asante.
Haya. Tuweze kusikia anasemaje na tuone kama wataweza kurudiana pale. Kwa sababu jamaa anasema amefunga virago ameenda zake.
Uwi, chukua simu.
Hiyo kitu imerudi tena.
Chukua simu. Uwi. Chukua simu. Amekataa kuchukua simu.
Hey, Bernard. Hello. Bwana Bernard, habari asubuhi.
Hello.
Hey, Bernard, habari gani?
Mzuri.
Hey, unanipata?
Nakupata nisema.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo. Si unajua Gidi na Ghost asubuhi?
Oh, Gidi.
Bana, si mimi ndo nakutafuta bana.
Mambo.
Ulikuwa unadhani ni CID?
Naweza ogopa namba yenye sijui.
Usiogope ndugu yangu bana.
Bosi yako hapo.
Niko hapa ndugu yangu.
Gosi kwa hapa.
Msalimie. Lazima niogope namba yenye sijui bwana.
Hapana, hatuwezi kukuweka ndani ndugu yangu. Lakini si unajua patanisho ndugu yangu Bernard?
Nakuchanganyiza.
Patanisho.
Najua patanisho.
Sasa mke wako anasema umetoka nyumbani ndugu yangu bana. Mbona umetoka nyumbani jamani?
Mgani?
Ah, kwani uko na wangapi jamani? Kwani kuna wanawake wangapi Bernard?
Nimetoka nyumbani.
Mimi nimesikia umetoka nyumbani umeweka nguo kwa paper bag ya Naivas, umeenda.
Unajua aliniletea kisirani nikatoka.
Kisirani gani tena jamani, na mke wako vile nakupenda?
Kwani ameamua kunipeleka Radio Jambo.
Si kwa sababu anakupenda.
Ni kwa sababu ananipenda.
Anakupenda na angependa muweze kuwa na amani katika ndoa yenu.
Unajua vitu kuna mambo ilitokea kiasi. Nikaenda town, nilikuwa nimepoteza IT kati ya NHIF. Sasa kwenda ni kumalizana nayo, nikakutana na jamaa mwingine tu tunafanya na yeye rafiki yangu, tukaenda mahali tukakaa. Ni ikakuwa late, sikuweza kufika nyumbani.
Oh, ikakuwa late.
Ikakuwa late, sikurudi nyumbani.
Oh, ukachelewa.
Sasa asubuhi kurudi nikapata yuko amefunga nyumba. Mimi nikaweka bagi yenye nilikuwa nayo kwa jirani. Nikapiga piga round, nikafikia kwa round atakuja. Kurudi masaa ingine hakuna mtu. Jioni tena kurudi kitu saa 2 hivi, saa 1:30 nyumba imefungwa. Nilipiga simu nikatuma message nikachoka, mtu alisivu alipura. Sasa ilibidi tena nirudi kwa huyo jamaa tena. Nikalala huko. Sasa jana asubuhi ananitumia message ananiambia ako Western. Ako Western.
Ah, ati ako Western.
Yeye mwenyewe alinitumia message akaniambia hivyo asubuhi. Sasa mimi nikaona nimekaa na nguo moja kutoka Friday mpaka jana. Kuuliza jirani akaniambia hata yeye hajamuona. Mimi nikachukua tu nini nikafunja kifuli nikabadilisha nguo. Nikatoka nikaambia jirani akikuja mwambie mimi nimeenda.
Okay. Oh.
Juu sasa mimi hatukuwa tumekosana nikitoka.
Ni kwa sababu tu ya vile ulispend nje.
Vile sasa nililala nje sasa unajua vile tulikaa na huyo jamaa. Hatukuwa tumekaa kule, kuna kitu tulikuwa tunatumia. Sasa nikachoka nikalala, akapiga simu sikusikia.
Mlikuwa mnatumia nini hiyo?
Hii ni ya wazee hii.
O musala. Ama ni nini?
Kamunyweso yani.
Kamu?
Kamunyweso.
Kamunyeso. Wololo, hii kamunyeso ndio gani hiyo? Kamunyeso. Bwana Bernard, hii kamunyeso. Kamunyeso ndio gani jamani? Mimi najua tu musala. Eh? Sasa mlikuwa tu wewe na huyo jamaa. Ulikuwa tu wewe na huyo jamaa.
Tulikuwa na yeye lakini sasa yeye ananiambia eti nilikuwa na mwanamke mwingine.
Na huyo jamaa kwani ana bibi?
Hapana.
Anaishi ni single man, anaishi peke yake.
Anaishi peke yake.
Kwa hivyo ulienda tu kalala na yeye hapo kwa kitanda moja.
Nimelala kwake siku mbili. Hiyo ya Friday nimepata kama hayuko na jana. Sasa ndio nikaamua hakuna haja tusumbuane, mimi nikamwondokea.
Okay. Haya, mke wako yuko hapa kwa line, Bi Janet.
Yes.
Umesikia vile mume wako amejieleza?
Nimesikia bwana Gidi.
Kumbe wewe ndio ulikuwa umemfungia hizo siku zote jamani Janet. Mbona ufungie bwanako hizo siku zote?
Unaona nini Gidi? Mtu ako na namba yangu, si ndio?
Lakini namba yako hukuwa na jibu, au ushiki simu au ujibu SMS.
Hapana, hakunipigia simu. Mimi vile nilimpigia tu simu Friday au kureceive, si ndio? Alafu Message au kureply, alafu asubuhi ni yeye alinipigia asubuhi. Ndio. Jamii pia nikakosa kufanya nini kureceive, but vile anakuwa akikuja kwa mlango hajanipigia simu, mimi nakuwa kwa nyumba, si ati huwa nakuwa wapi.
Okay, hebu tumalize kesi vizuri kwa sababu mume wako amesema yeye yuko ya mko mmekosana. Hebu ongea naye mmalize kesi jamani tafadhali.
Unaona Gidi?
Sema Bernard.
Na unajua jana ameniambia eti alikuwa amefunga akiwa ndani na ananiambia ako Western. Sasa hiyo ni tabia gani?
Hiyo si tabia nzuri. Janet.
Yes.
Hebu omba mume wako msamaha tumalize kesi tafadhali. Ongea naye.
Hello my dear.
Hello.
Mambo.
Oh.
Mimi nilikuwa nataka kina Gidi wanisaidie. Jana nilikwambia Bernard, please tafadhali nakuomba
Sikupati, ongea na sauti.
Oh.
unisamee, haki. Nilikosa, hiyo ni makosa nilikosa, ndio maana nimekuomba msamaha kuanzia juzi, huwezi nini, huwezi nisikia. Ndio maana nikasema nipeleke jambo.
Nakuambianga mara mingi ukiamua kufanya kitu fikiria kwanza hii kitu ukifanya utafaidika na nini?
Samehe.
Sinakuambianga hivyo.
Lakini ndio, lakini nimeona ni makosa ni yangu, nisamee tu ile nilifanya haki. Please nakuomba unisamee.
Umeona makosa ni yako.
Sio aibu kwangu haki.
Sasa kuniambia eti hakuna siku nitakanyaga kwa nyumba yako. Tena unataka sasa tufanye aje? Mimi nilitoka na ni hivyo.
Bena, hiyo ilikuwa hasira ile nilikuwa nayo juu huwezi mwenzako unakaa naye anakupigia simu na huwezi receive. Akiwa ndio iliniuma tu peke yake juu hujai lala nje, hujai kataa kureceive simu yangu.
Yeah? Yeah?
Sasa ndio siku nilishindwa ni nini mbaya juu uliniambia unakuja, nikakungoja, nikapika lunch hukukuja. Sasa hukukuja.
Sawa, unajua shida yako, huwezi wacha mtu aingie akae hata umuulize ulikuwa wapi ama umelala wapi. Lakini sasa mtu akikuja ni uko juu na mimi nikienda juu hatutaelewana. Ndio maana mimi nikaona hakuna haja nikae huko hii nyumba, naweza kuta nimekuumiza. Wacha nitoke nikuondokee, uendelee kuishi maisha yako.
Basi ninakuomba tu nisamee Bena, turudiane, sitaki aibu ndogo ndogo.
Msamaha mimi nilikusamea. Mimi nilikusamea nikatoka nikajitoa.
Ndio nakwambia unisamee.
Okay. Bwana Bernard, eh?
Yeah.
We ni mwanaume kama sisi hapa, eh?
Yeah.
Na kitu moja lazima tukueleze waziwazi, eh?
Yeah.
Mke wako si ni mjamzito?
Eh.
Si ana mimba sasa hivi?
Ako nao lakini tena ako na makosa mengine hata yenye siwezi elezea, unajua kama ameamua kunipeleka hapo.
Hapana, hapana, hapana Bernard. Unajua sisi kazi yetu ni kuleta utulivu, eh?
Eh, najua ni paranizo.
Sisi kazi yetu ni kupatanisha watu ambao wamekosana waweze kusameana na wareje. Na mke wako vile anazungumza ni kama ana regret makosa ambayo alifanya, eh? Alafu kitu nilikuwa nataka kueleza ni kwamba wakati wanawake wana mimba huwa mara nyingi wako na kile unaita reactions fulani fulani.
Eh.
Umewahi kusikia hata inasemekana ati mwanamke ambaye ana mimba anaweza kuambia tu ati mimba yake imekukataa, kitu kama hicho, eh?
Eh.
Yaani mimba haitaki kukuona, toka uende utembee zako, hata utaki, usifai kuonekana hapo karibu. Mambo kama hayo hufanyika. Kwa hivyo muelewe, hata kama alireact, alioverreact, ameomba msamaha. Muelewe.
Unajua mimi nilimwambia mimi nilishamsamea lakini mambo mengine.
Na huu ni wakati ambapo Bwana Bernard, huu ni wakati ambao unafaa kuwa karibu na mke wako ili muweze kuzungumza vizuri, muweze kulinda hata ile mimba ili ajifungue mtoto ambaye ni mchangamfu na mambo kama hayo. Unataka kuzaa mtoto ambaye sasa amekasirika kwa sababu mamake alikuwa anateswa wakati alikuwa ndani ya tumbo.
Unajua kitu ona mimi sijakataa, lakini kuna vitu vingine unavumilia mpaka unachoka.
Bwana Bernard, nataka kumaliza hii kesi, sina time. Okay, hayo mengine ambao
Jana simpendi, nampenda, lakini maneno yake yenye anatoka kwa mdomo wake ndio inaniuti hata mpaka ikafika nikatoka.
Okay, nakuelewa hapo. Kwa hivyo atupatie hakikisho kwamba atarekebisha hayo yote.
Ananiambia eti nakuanga mimi ni malaya, message yenye ananitumianga hata ni yenye ametuma jana tu nikuforward hapo. Jana sio siku nyingine, yenye ametuma jana. Jana jana jana.
Okay. Kwa vile amekuja hapa Radio Jambo, eh?
Eh.
Sisi pia lazima tumwambie ajirekebishe hapo na awache hiyo mambo ya kukushukushuku ikiwa kweli haujihusishi nayo mambo, ili muweze kuanza chapter mpya ndugu yangu Bwana Beda. Ni sawa hivyo?
Ni hivyo lakini
Ajirekebishe.
wacha nifikirie kwanza juu nilizatoka huko, wacha nifikirie.
Sasa unafikiria kwani wewe ndio mwanamke kwa hii ndoa jamani Bwana Meda? Unafikiria nini tena na wewe ndio jogoo?
Yenye nimeona na yeye kwa mwaka moja
Eh.
Wacha nipumzike kwanza.
Sasa na hii mimba itakuwaje?
Mimba ni sawa, wacha saa tu tutalea mtoto.
Sasa Bwana Bernard, kwani wewe ndio mwanamke kwa hii ndoa jamani?
Mimi si mwanamke.
Ati wewe ndio sasa lazima ubembelezwe.
Sitakangi kukosana na mtu. Saa hii ukipiga mwanamke utaenda kuosea ndani. Ni heri nikae kando nipumzike akili yangu kwanza.
Okay, utakaa kando kwa muda gani?
Kama mwezi 2 hivi.
Miezi 2.
Sawa.
Bernard.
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 Ai! Hii
Huyu mwanamke sikia akiongea hivyo amenikula akili hata nimechoka.
ndugu yangu, hii mimi naona ni kamunyeso inaanguka kwa kichwa. Hii kamunyeso.
Mwezi 2 ndio nifikirie vile nitafanya.
Haya, time imeenda sana na ningependa kumalizia malizia. Bi Janet.
Yes.
Sasa wasemaje vile Bernard anasema umpatie time kidogo?
Si kwa ubaya, ni kwa hivi saa hivi mimi siwezi toka niende nikitafutie. Kulipa renti nani atanilipia? Kukula atafanya aje? Atanisaidia hizo vitu ama atafanya aje?
Bernard, jibu hivyo, jibu hiyo.
Eti kulipa rent, aliniambia ako na uwezo wa kulipa.
Okay, Bernard, hatuna time ya kuendelea kuzungumza, ni dakika 14 tangu tuanze patanisho. Kwa hivyo wewe tuambie wazo la mwisho ni kwamba umeamua utakaa kando na hautashughulikia mke wako.
Mimi nilikuwa nimeamua kukaa na yeye, lakini mambo yake ndio imenisinya, ndio maana nikatoka.
Okay, kwa hivyo sasa hivi vile, kwa hivyo sasa hivi umeamua namna gani?
So
Unakaa kando na utamshughulikia, ajipange.
mimi nafikiri hiyo story tulimaliza, vile nilitoka tulimaliza. Yaani awaje nipumzike, nifikirie kwanza chenye nitafanya.
Utalipa rent na utamshughulikia mahitaji ya chakula na mambo mengine.
Rent.
Bwana Bernard, sina time jamani, nataka kumaliza hii kesi, sina time.
Kitu huyu mwanamke alinisomea akaniambia anaendelea na maisha yake. Tena akinipeleka patanisho hiyo ni kama kunitafuta tu maneno.
Okay, kwa hivyo utaki mambo yake tena.
Mimi hawajana tu na mimi. Juu mimi aliniambia mimi ni mtu wa kuwanyanya, si mtu wa kukaa na bibi. Tena sasa nitaenda kukaa na yeye.
Haya, sawa sawa basi.
Ndio huyo ako hapo, sio ninamdanganya, ninamdanganyishia.
Haya, Bi Janet.
Yes.
Umesikia vile amejieleza pale?
Zenye anaongea Bwana Gidi sijakataa.
Okay, time imeenda, kwa hivyo hatutaweza kuendelea na patanisho. Kwa sababu ya mambo mengine ambayo lazima tufanye hapa redioni. Time imeenda, dakika 15 ni nyingi sana, eh? Kwa hivyo itabidi niwaache muweze kuzungumza hata zaidi. Ikiwa Bwana Bernard atabadilisha mawazo yake abadilishe, lakini kwa sasa waweza kuchukua hatua ambayo labda itakusaidia, lakini kwa mengi zaidi itabidi nipatie na jambo nafasi wapatie ushauri, eh?
Haya, asante.
Okay, Bernard.
Ya, hili.
Kuwa mwanamume tafadhali. Hiyo ndio ujumbe wangu wa mwisho, eh?
Sawa sawa, lakini hata yeye inafaa arekebisha, ajue anaongeleza mtu aje.
Sawa, lakini wewe be a man, be a man.